Karibu sana mtazamaji, mimi ni Official Rose D, hii ni Biomedia. Nitakukumbusha ukaribu ushare, ulike, lakini pia usubscribe. Tuangazie taarifa ambako mwanadada Mange anazua gumzo mtandaoni baada ya ukimya wa muda mrefu, atoboa siri walitaka kuniua, kumbe Mange mjamzito. Haya. Ni dada wa taifa, mwanaharakati wa mitandao ya kijamii Mange Kimambi anazua mijadala mingi mitandaoni toka siku ya jana mpaka leo kutokana na kauli zake ambazo amekuwa akizungumza. Hii ni baada ya kuwa kimya kwa muda mrefu sana katika mitandao ya kijamii na ni toka amefungiwa akaunti zake na kutakiwa kurudi pia Tanzania. Sasa iko video ambayo katika hiyo video Mange ameivujisha baada ya muda mrefu kutokuonekana. Mange ameongea mengi kiukweli. Siku ya jana kwanza alianza na wasanii kwa kudai kuwa anawashukuru Watanzania kwa sababu wamewapotezea wasanii na hawajawarudisha mjini tena toka ambako uchaguzi umepita mwaka jana tarehe 29 mwezi Oktoba. Lakini pia Mange amewataka Watanzania kuunfollow page zote za udaku na kufollow page za wanaharakati ambao wao wanahamasisha maandamano, lakini pia kile wanachokiita kukomboa taifa. Lakini pia Mange amefunguka kuwa ukimya aliokuwa nao alikuwa na mambo mengi sana ambayo yalimkuta. Mambo mengi ya kutisha. Anasema mpaka kufikia hatua ya kukoswa koswa kupoteza maisha. Ndio maana mume alimwambia apumzike kidogo. Ndio maana pia alipumzika kidogo kuwa mitandaoni ili kupata mapumziko kwa yale ambayo yalimtokea. Lakini sasa yuko poa. Wako ambao wanamfuatilia Mange wameweza kumpa pole kwa yale ambayo yalimtokea. Wako wadau ambao wamemvaa Mange pia na kumwambia kuwa kapoteza ushawishi hata yeye pia kama wasanii wa Bongo. So kwa sasa hakuna atakayemsikiliza kwa chochote kile. Lakini vile vile wadau wametoboa siri kwa kudai kuwa Mange alikuwa kimya kutokana na ujauzito ambao yuko nao. So hata kwenye hiyo video pia Mange ameonekana kuwa na dalili zote za kuwa na ujauzito. Ujauzito ama mimba labda inamuendesha mpaka kufikia hatua ya kufanya mambo ambayo hayaeleweki katika taifa. So kiukweli tunamchukia sana. Hizi zimekuwa ni kauli pia za wadau wale ambao wanaonekana wapenda amani, ambao hawamsupport Mange kabisa kwa lolote kutokana na mambo ambayo anayafanya. Lakini pia wako wadau ambao wamemshauri Mange kurudi kwenye swala zima la udaku na kuachana na masuala mazima ya siasa kwa sababu amepoteza hata yeye pia ushawishi. Sasa wewe unamshauri Mange pengine kwa sasa afanye kitu gani? Siasa ama udaku? Mimi nitakuwa napitia maoni yako mtazamaji kwa wakati mwingine. Uwe na wakati mwema. Bye bye.